Zote. Ewe Mungu umetukuka, twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka. Baba, ninakushukuru kwa mkono wako, nakushukuru kwa uaminifu wako na kwa majira haya ambayo Bwana tunaenda kusikia neno lako. Nena na mioyo yetu, tusaidie Mfalme kulishika na kuelewa neno lako. Pokea sifa, pokea na utukufu Bwana. Asante kwa Roho Mtakatifu aliyo mahali hapa, ambaye anayetuongoza, anayetuelekeza ili kwamba tukapokee neno kutoka kwako. Pokea sifa e Bwana, pokea utukufu wote, pokea heshima zote, na ni kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini, na sote tumpatie Bwana Yesu makofi, patie Bwana sifa, patie Bwana utukufu, yeye aliye Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu. God bless you, praise and worship team, barikiwe mliopo katika ibada hii. Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa neema hii kutupatia na kwa kufika kwa ibada ya siku ya leo. Nashukuru pia namuona Mama Jibran yuko karibu, yuko katikati yetu. Patie Yesu makofi kwa ajili yake. Nitampatia nafasi kule mwisho ataweza kutusalimia, na nawakaribisheni nyote mliofika kwenye ibada ya siku ya leo, na Mungu naamini kwamba atanena na wewe, atakuzungumzia na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyo. Sasa leo nataka kuongea kitu ambacho nimeki title Overcoming Distractions. Overcoming Distractions. Hebu geukia mtu mwambie overcoming distractions. Distractions. Bwana Yesu asifiwe. Overcoming distractions. To distract ni ile kitu ambacho kinachotokea ili kumwondoa mtu kwenye ule umakini ama kumtoa kwenye focus. When a distraction comes, it comes to remove you from your focus. Wakati wowote distraction inapokuja, inakuja kukuondoa kwenye lengo, linakuja kukuondoa kwenye kusudi. And that's why we are saying you need to overcome distractions. Ya kwamba hivi leo tulipo kuna vitu vingi ambavyo vinataka your attention. Kuna vitu vingi ambavyo vinataka kukamata mtazamo wako. Kuna vitu vingi ambavyo vinataka kukamata umakini wako. Lakini lazima tufikie mahali kumwambia Mungu atusaidie kushinda kila distraction. Chochote ambacho kingetaka kikuondoe kwenye mtazamo wako, chochote ambacho kingetaka kukuondoa katika malengo yako, chochote ambacho kingetaka kukuondoa katika makusudi yako, tunataka tumwambie Mungu atusaidie kushinda. Na kwa ajili ya ujumbe huu hatutaweza kumalizia leo, kuna part moja na ya pili. Leo tutaita part 1, overcoming distractions, kushinda vitu ambavyo vinavyokuondoa katika mtazamo wako, katika kile ambacho unachokifuatilizia. Bwana Yesu asifiwe. Nikaliangalia hili neno distraction, sababu Kiswahili neno distraction nikaona wanasema ni kukengeuka, kukengeuka. Kwa hivyo tunapoongea kwamba kushinda kukengeuka, wakati umekuwa distracted ni kwamba umekengeushwa, Kiswahili sanifu. Kwa hivyo lazima tushinde, lakini nimekuelezea kwa maneno mengi ili uelewe ya kwamba wakati wowote unakuwa distracted ni kwamba ulikuwa umefocus naenda pale, lakini kitu kinatokea kinakuondoa kule ulipokuwa unaangalia na unaenda na unajikuta unaelekea sehemu nyingine tofauti. Na nataka niseme hivi ninapoanza ni kwamba distraction is one of the weapons that the enemy uses to destroy a lot of Christians. Wakristo wengi wanaangamizwa na wanaharibikiwa kwa sababu shetani ametumia hii silaha inayoitwa kukengeusha ama kukengeuka.
Anatumia hii njia kutudistract. Kuna vitu vingi tunapoongea kuhusu distraction, vitu vinavyo kudistract vina compete your attention. Attention, vitu ambavyo umeweka katika mawazo yako. Kuna vitu ambavyo vinakuja kukamata your attention. So we have to overcome every distractions in our lives. Sasa tusome kitabu kile cha Luka, Luka mlango wa 8 mstari ni wa 14. Luka mlango ni wa 8 mstari ni wa 14. Luka mlango wa 8 mstari wa 14. Biblia inasema hii ni ile hadithi ambapo Yesu alikuwa anaongea kuhusu mpanzi, na akasema mpanzi akaenda akamwaga mbegu. Kuna zile zilianguka kwenye mawe, kuna zile zilianguka kwenye miiba, kuna zile zilianguka njiani, kuna zile zilianguka kwenye udongo mzuri. Sasa mstari wa 14 Yesu anaongea kuhusu zile zilizoanguka penye miiba. Zile zilizoanguka penye miiba. Biblia inasema na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia lile neno, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Kiingereza inasema, and that which fell among the thorn are they which when they heard go forth and choked. Neno choked, choked, choked. Kuchoke unajua ni kufanya nini? Ehe, kuchoke inaweza kuwa kusakamwa. Ehe, ingine to choke, kunyonga. Ha? Sitaki kuuliza nani ashanyongwa hapa, lakini umeshasikia mtu amenyonga. So kinachofanyika ni kuchoke. Sasa anasema those who fell among the thorn zilikuwa choked with cares and riches and pleasures of this life and bring no fruit to perfection. Sasa Biblia hapa inaongea kuhusu watu waliosikia neno la Mungu. Ni watu walilolipokea neno la Mungu. Maana waliofananishwa na mbegu zilizoanguka kwenye njia, waliofananishwa na mbegu zilizoanguka kwenye udongo mzuri, wanaofananishwa na zile zilizoanguka kwenye mawe, na waliofananishwa zilizoanguka kwenye miiba, kitu ambacho ni common is that all heard the word of God. Wote walisikia neno la Mungu, maana mbegu ilianguka mahali. Kama hivi leo nyote mlio hapa, kuna neno ambalo linaloanguka ndani ya moyo wako, lakini inategemea moyo wako uko vipi. Nataka kuamini ya kwamba udongo wako ni mzuri, ya kwamba moyo wako hautakuwa kama mawe, moyo wako hautakuwa kama miiba, moyo wako hautakuwa kama barabara. Sasa wote walisikia neno la Mungu, lakini tofauti ya huyu ambaye mbegu imeanguka kwenye miiba, Biblia inasema ya kwamba lile neno lilisongwa ama lilikuwa choked, lilinyongwa with the cares of life. Kuna mambo na shughuli za ulimwengu huu zilinyonga lile neno la Mungu. Na pia akasema hata mali ilinyonga lile neno ambalo lilikuwa limepokelewa na hawa watu. Na akasema pia anasa za ulimwengu huu zikalisonga lile neno ili lisizalishe. Sasa nataka nikuambie hivi ya kwamba mara nyingi tunapopokea neno la Mungu, adui huleta aina ya distractions, huleta hali ya kukengeusha kile ambacho tulichopokea.
Na anatudistract kivipi? Anafanya kwamba zile hali na shughuli za ulimwengu huu zinachoke ama zinanyonga lile neno la Mungu, lile neno linashindwa kuzalisha maishani mwetu. Shida si kwamba hujasikia neno, shida si kwamba hujahubiriwa, lakini kuna distraction ambayo ina affect lile neno ulilopokea. Na mara nyingi shetani hulisonga lile neno kwa distractions. Shughuli si mbaya, sisemi ni vibaya kufanya shughuli, lakini usipokuwa makini, shughuli linaweza kunyonga, linaweza kusonga neno la Mungu likawa ndani yako, lakini halizalishi. Biblia inasema kwamba lile neno halikufanya likaweza kumachua ama likazalisha. Na maisha mengi ya Wakristo ni maisha yasiyokuwa na mazao. Ingawaje wamepokea neno, lakini shetani ametumia distraction, amewakengeusha, amewadivert attention yao kwa vitu ambavyo si muhimu, vitu ambavyo havina uthamani. Shetani anaelewa, anaweza kukupa shughuli sana ukakosa kukua katika neno, ukakosa kuzalisha lile neno. Sijui kama mnanielewa. Naongea kuhusu overcoming distraction. Hasa shetani ametupangia ya kwamba hata anasa, kuna watu wameshindwa kukua kwa sababu za anasa, zimekuja zikanyonga, zikakosa kupeana neno la Mungu nafasi. Hasa tunatakana tuwe na umakini hata kwa ajili ya anasa, maana zinakuja kuchoka, zinakuja kunyonga, zinakuja kuziba. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, nataka kusema hivi. Distraction is designed to rob your focus. Wakati wowote kukukengeusha kunakuja kukuondoa katika mtazamo uliokuwa nao. Maana kuna mahali mama unaenda, lakini adui anapoleta distraction ni kwamba anataka aondoe your focus. Anataka aondoe mtazamo ulio nao, na anakuja kukuondoa katika mtazamo. Kingine, distraction is designed to remove you from your purpose. Shetani anaelewa una kusudi ambalo Mungu amekuitia, lakini anakuletea hali ya kukukengeusha ili uondokee kusudi la Mungu. So distraction comes to rob your purpose. Distraction comes to rob your divine assignment. Kuna watu wana mwito hapa. Kuna mito ambayo Mungu ametupatia katika maisha yetu, na mito yetu haifanani. Lakini mara nyingi shetani hutumia distraction. Anakuja kutuletea hali ya kutukengeusha ili tusitimize lile jukumu ambalo Mungu amekupatia kufanya, ili usitimize yale mapenzi ambayo Mungu ametamani kufanya. Sasa katika definition kuelezea distraction is, it is the process of taking away or diverting. Distraction ama kukengeusha ni ile hali ya kuondoa ama kudivert ama kudivide. Tunaposema you are distracted ni kwamba umeondolewa, ulikuwa hapa ukaondolewa ukaleta hivi, already you are distracted. Kwa hivyo distraction inakuja kukuondoa katika nafasi ulio, unajikuta uko katika nafasi ambayo ulikuwa utakani kuwepo. Also distraction inakuja kukudivert. Ulikuwa unaelekea pale point A, distraction inakuja inakuondoa, unajikuta uko point B. Pia distraction inakuja kukugawanya. Neno distraction, it comes to divide your attention. Shetani anataka akugeuze, agawanye mawazo yako na attention yako. Mara nyingine sikiza, ukiwa uko divided in your attention, inakuwa ni ngumu sana kuwa productive, maana huwezi kufanya vitu ukiwa na nia mbili. Unahitaji nia moja ndiyo ufanikiwe. Sasa nia yako inapogawanywa inakuwa vigumu kufikia lengo na kusudi la Mungu. Ninakutangazia leo, Mungu akusaidie ya kwamba usiwe distracted kwa kile Mungu alichokuitia.
Usiondolewe katika lile kusudi la Mungu, usiondolewe katika ule mwito aliokupatia, usiondolewe katika ile ahadi. Mama, endelea kushikilia ile ahadi ya Bwana. Kuna vitu vitainuka kukuondoa kwenye njia. Usikubali, sema ya kwamba sitakubali kukengeushwa, sitakubali kuangalia kingine, nitamwangalia Jehova. Maana shetani huinua vitu vya kuondoa katika mtazamo, huinua vitu kukudistract, kukutatiza ili upotee. Lakini leo tunakataa katika jina la Yesu. Sema tumekataa. Sikiza, distraction is anything that pulls your mind. Sikiza, mara nyingi tunakuwa distracted katika akili zetu. Unaondokea lile lengo, unajikuta umechanganyikiwa. Vile ulikuwa umesema unafanya, unajikuta hufanyi. Sikiza, the devil does not need to make you sin to destroy you. Najua kuna eneo la dhambi, lakini si lazima shetani atumie dhambi kukuangusha ama kukuharibu. Nataka unisikize vizuri. Si mara yote shetani atatumia dhambi kukuangusha. The only the devil needs it is to distract you. Shetani akiweza kukuondoa katika malengo, shetani akiweza kukuondoa katika makusudi, tayari ameshakushinda. Hivi kumaanisha hivi tulivyokaa hapa, inawezekana wewe uko kanisani kila siku, inawezekana maombi ukosi, inawezekana ibada ukosi, maana shetani anaweza hata asikuzuie kuja kanisani, lakini you are in the church but you are distracted. Unakuja kanisani lakini umeondolewa kwenye lengo. Na kuna watu wengi wameondolewa katika nafasi zao, ingawaje wako kanisani, ingawaje wako katika huduma, but they have been distracted. Wameondolewa kwenye lengo. Wako ndio unawaona wanatembea, lakini hawaelekei kule Mungu aliyowaonyesha. So shetani anaweza asikuzuie kuja kanisani. Shetani anaweza asikuzuie kufanya huduma, lakini ahakikishe amekudistract, amekuinulia vitu ambavyo vinakuondoa mtazamo wako, unakuwa less effective kwa ule mwito Mungu ambayo amekuletea. Vitu vinainuka. Sikiza, kuna watu leo wamekuwa distracted na makwazo. Haya ya waliitiwa, wana mwito wa Mungu, lakini wameacha kumtumikia Mungu kwa sababu wameondolewa kwenye kusudi kwa sababu ya makwazo. Nataka nikuambie, makwazo ni njia moja ya kukudistract. Haya ya. Sikiza, usikubali kuondolewa kwenye lengo, usikubali kuondolewa kwenye mtazamo wako kupitia makwazo. Biblia inasema makwazo hayana budi kuja. Natangaza leo kwa jina la Yesu, lazima utafikia kwenye hatima yako, lazima utafikia kwenye kusudi lako. Makwazo hayatakuzuia. Sikiza, kwa nini shetani anataka kudistract? Distraction is one of the weapons that will prevent you from experiencing your destiny. Kuna hatima ambayo Mungu amekuitia, kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka, lakini shetani anajua akiinua vitu vya kukutatiza na kukuondoa katika lile hatima, hautaifikia. Nataka nikuambie kuwa makini. Hata shida unazopitia leo ni njia moja ya kukuondoa kwenye lengo. Kuna changamoto unazopitia sasa, usipoelewa utajikuta umetoka kwenye lengo. Sawa, shida zije, lakini mwambie Bwana, kupitia shida hii sitaondoka kwenye lengo, sitaacha kuwa na umakini ya kule ninaenda. Sikiza, magonjwa yanaweza kuwa ni njia ya kukuondoa, magonjwa yanaweza kuwa ni njia ya kukukengeusha. Usikubalie magonjwa ya kuondoa katika mtazamo wako wa Bwana. Usikubali magonjwa yaondoe imani yako kwamba kuna Bwana anayeponya. Leo kataa kukengeushwa, kataa kutolewa kwenye lengo, kataa kuondolewa kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wote walisikia neno na mbegu ikaanguka, lakini ikaangukia mawe, ikaangukia kwenye miiba. Kuna vitu vinavyonyonga lile neno la Mungu.
Una neno lakini unashindwa kuomba vizuri, unashindwa kumtumikia vizuri Mungu kwa sababu kuna vitu vinataka your attention. Sema nakataa. Sema nakataa kunyongwa. Sema nakataa kunyongwa. Sikiza. There are many things that seek your attention. Kuna vitu vingi vinataka attention yako. Vinataka uviangalie, vinataka uvitazame, lakini uelewe Bwana ya kwamba wewe ni lazima umtazame Bwana. Katikati ya mambo yote mama, mtazame Bwana. Kuna vitu vinatokea kwenye ndoa yako, ni njia ya kuondolewa kwenye lengo. Usiondolewe kwenye lengo kwa sababu ya yale unayopitia kwenye ndoa yako. Wewe mtazame Bwana, kubali kule unapo Bwana anapokupeleka, usiondolewe kwenye lengo. Shikilia na mwambie shetani, nitamtazama Bwana, sitatazama shida zangu, sitatazama changamoto yangu. Mara nyingi shetani anataka uondoe macho yako kumtazama Jehova, uanze kuangalia shida yako. Unapozidi kuangalia shida yako, ndivyo unavyozidi kumuona Mungu mdogo. Lakini ukimtazama Bwana na ukuu wake, ndipo unapoona changamoto yako na shida si kitu. Ondoa macho yako kwenye shida zako, ondoa macho yako kwenye changamoto zako, inua macho yako mtazame Bwana. Biblia inasema ya kwamba Yesu ndiye mwanzilishi, He's the author and finisher of our faith. Yeye ndiye alianzisha imani yako, yeye ndiye alianzisha kazi njema ndani yako. Biblia inasema yeye alianzisha kazi njema, ni mwaminifu kuitimiza. Nataka nikwambie mama, siku ya leo mtazame Bwana, muangalie Bwana, usikubali kuondolewa kwenye barabara unayoelekea kumwona Jehova. Usikubali kuondolewa na shida za ulimwengu huu, usikubali kuondolewa na maneno ya watu. Haya, ya. Sikiza, one of the distraction the enemy does ni maneno ya watu. Kuna watu wamevunjika moyo, kuna watu wameacha nyumba zao, kuna watu wameacha ndoa zao kwa sababu ya maneno aliyosikia. Amua ya kwamba shetani, sitasikia maneno unayosema, nitatazama Bwana. Usibebwe na maneno, maneno uliyowekelewa, maneno ya uongo waliokusema, wakakusengenya, wakakunongo, wakaongea mambo mengi. Nataka nikuambie, usikubali maneno hayo uliosikia ya kuondoe kwenye lengo. Ni shetani anakutafuta na yale maneno, ni shetani, na anahakikisha kuna mtu atakuletea hayo maneno akwambie, unajua mama fulani alisema hivi akasema lile. Mama, kuwa makini, linda moyo wako, linda moyo wako. Hayo maneno yatatumika kukuondoa, na pengine hujafanya dhambi yoyote, lakini maneno yanaweza kukutoa kwenye kusudi la Mungu, kwenye mpango wa Mungu, kwenye mapenzi ya Mungu. Maneno. Sema maneno. Sema maneno. Sasa kuna vitu vinavyong'ang'ana na your attention. Sikiza, mojawapo ni watu. Kuna watu wanataka your attention. Na nikaandika kwa wale waliosoma kwenye WhatsApp yangu status, nikasema si kila mtu anahitaji attention yako. Hallelujah. I want to say not everybody needs your attention. Hallelujah. Si kila mtu utampatia attention yako. Kuna wengine unahitaji kuignore. Nasema kuna wengine unahitaji kuwapuuzia, maana kuna watu wanaweza kukutoa kwenye lengo. Be careful with people. Kuwa makini na watu. Wengine wanatumwa na adui wa kuondoe kwenye lengo. Kuwa makini, kuwa rada, kuwa macho. Ya pili, shida, problems can distract you. Unaona vitu vinakuinukia, mapito na mambo magumu, ili aondoe imani yako kwa Bwana, ili alete hali ya kuwa na shaka na Mungu. Unajua unaweza kupitia hali mpaka ukawa na maswali na Mungu ya kwamba kweli wewe Bwana ndio ulionena nami, kweli wewe Bwana ndio uliyeniahidi. Nataka nikuambie yeye ni mwaminifu, ameahidi. Inawezekana ikachelewa. I want to say delays are not denials. Nasema hivi, inaweza kuchelewa lakini haimaanishi umekataliwa. Kuna majira ya Bwana. God's time is the best. Saa ingine inaweza kuchelewa lakini najua Mungu hadanganyi.
Anasema Biblia, yeye si mwanadamu adanganye. Inaweza kawia mpendwa, lakini msubirie Bwana, atakuja kwa wakati wake, atakuja kwa wakati wake, wala usitatizwe, maana kuna wengine wamekutangulia. Your case is different. Geukia mtu mwambie my case is different. Mwambie kesi yangu ni tofauti. Hatutafanananisha kesi zetu na kesi za wengine. Yangu ni tofauti, mwito wangu ni tofauti, jukumu nililonalo ni tofauti, yale nitakayopitia si yale unayapitia. My case is different. Kwa hivyo sitajifananisha na wewe. Kama Bwana amekusaidia kutangulia, tangulia. Lakini Waswahili walisema kutangulia sio kufika. Hey. Sikiza, ukiangalia katika hii ulimwengu ambao tuko, kuna vitu vinaitwa helicopter. Sema helicopter. Wangapi wanajua helicopter? Inachukua dakika ngapi helicopter kunyanyuka? Dakika chache. Alafu kuna vile viplane vidogo, vile vindege vidogo vidogo. Utakuta tu vinachukua line, yani vikianza kukwenda haviendi umbali sana, vishapaa. Si ndio? Kuna ndege inaitwa Boeing. Sema Boeing. Sema Boeing. Hili ndege ni mojawapo ya ndege kubwa duniani. Lakini kwa ule uzito wake na ukubwa wake hainyanyukagi haraka. Sema hainyanyukagi haraka. Geukia mwenzako mwambie, wewe niangalie tu. Miujiza yangu ni ya kiboeing, si ya kihelikopta. Hello. Sasa Boeing inaweza kuanza runway, ikaenda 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 ikafika ikageuka, ikaanza kwenda inapata moto, joto, ikaenda ikaenda ikageuka, alafu ikanini, mwishowe inanyanyuka. Lakini ikinyanyuka utajua si helicopter, utajua si ka aeroplane, ni Boeing. Sikiza, kuna watu miujiza yao na maisha yao si helicopter, si vindege vikuu vidogo, ni ndege ya Boeing. Mambo yao ni makubwa, mito yao ni mikubwa, huduma zao ni kubwa, kule wanapoenda ni pakubwa. Hatuwezi kufananisha na wa helikopta. Kama wakwako ni helikopta, tangulia, lakini ndege ya Boeing ikifika ndio inapigiwa salutu kwenye hewa, maana ikipita ndege zingine zinaipisha, maana ndio ndege inayosema I am the master in air. Hey. Usinione nimechelewa ukanihukumu. Haya ya. Ninakuja, mambo yangu ni tofauti. Ndio Bwana nimesema your case is different. Oh, usianze oh, mbona wengine waliolewa si ndo tumebaki. Sikiza, waliotangulia wameolewa na inawezekana wakaolewa wakaachika, lakini wewe muda wako ukifika utaolewa na hautaachika. Patie Yesu makofi. Haya, ulifikiri kutangulia ndo maanisha ati ndo mtaishi milele? Nishaona watu wameoleana, wameoana miezi 3 washaachana. Na ile bili, ile gharama ya ile harusi milioni 3. Ha? Ha? Unajua kuna vitu viwili. Kuna preparation for the wedding na kuna preparation for the marriage. Sijui kama mnaelewa hii maneno. Hebu fanya mkono hivi. Wengine nimewapoteza. Kuna tofauti ya kujipanga ama kujiandaa kwa ndoa na kuna tofauti ya kujipanga ama kujiandaa kwa harusi. Unaweza kuwa umejipanga vizuri harusi na hata color code ni pinki, ni red, ni black, ni lendi, ni mayelo, ukawa umejipanga vizuri na maua mangilini ukaweka, lakini ndoa bado hujajipanga. Ndoa ni kitu tofauti, si harusi. Watu wanaweza kula pilau wakashiba, lakini ukiingia kwa ndoa ni tofauti. That's why, okay, si siku ya kufundisha kuhusu ndoa, but we say that marriage is a school. Ndoa ni shule.
Sasa ni shule nyingine ya ajabu sana. Unajua sisi tumesoma, hata sisi tumesoma. Ni baada tumequalify ndio tunapewa nini? Cheti. Tunapewa nini? Cheti. Umemaliza form 4 unapewa nini? Umemaliza college unapewa. Sasa hii ya ndoa ni tofauti, unapewa cheti kabla hujaingia ndani ndani ndani. Sasa wengine unapofikiria unaingia, wengine wanafikiria jinsi ya kutoka. Hawasemi, wako hapa wanasema right, ningejua singemuoa, singeolewa na yeye. Lakini sasa visha gamu super glue iko hapo, utafanyaje na mna watoto? Ndawezi kataa ni wa yule baba. Huwezi danganya. Wacha nitoke huko tuongee kuhusu ndoa. Nilikuwa ni by the way nakwambia kuna kujiandaa kwa harusi na kujiandaa kwa ndoa. Ndoa ni kitu kingine tofauti sana. Na ukiwa huku nje wakati watu wanapendana, mnakaa mnafanana. Hey, I love you. Ni kama mimi tu. Unapenda hata mimi ndivyo hivyo. Hata hivyo unachukia, hata mimi nachukia hivyo hivyo. Wacha mwanze kukaa pamoja. Ndio utaona ni shetani, ni jini, subhana ama ni nani. Haleluya. Vitu tofauti. Maana vile unavyofikiria. Sasa ile mlikuwa mnaona mnafikiria the same. Mwingine anafikiria Mwakitao, mwingine anafikiria nini? Anafikiria Holili. Haviendi. Vile anataka ufanye vitu si vile unavyofanya. Na saa nyingine unaona kama mwecha, niwaambie ukweli. Mimi nilipooa ile wiki ya kwanza nilikuwa nafikiri tunafanana, lakini nilikuja kujua hatufanani. Tuambiane ukweli. Ile wiki ya kwanza karibu tuachane. Nilichukia. Nikasema, "Woi, kwa nini nilifanya mistake?" Maana vile anavyowaza si vile mimi nawaza, vile anavyotaka niwaze si vile. Sasa mistake tulifanya ile wiki ya kwanza, tukasema ati twende shopping pamoja. Jesus. Kutoka siku hiyo nilisema shopping ataenda mwenyewe. Tusije tukakosana tukavunjiana heshima kwa sababu ya show. Waachie wenyewe shopping. Wakina baba sangine shopping msipambane sana. Tumeenda maduka fulani. Tumeenda tumeona kitu tunataka, sio ni viatu. Tukaona kizuri. Nimependeza. Unajua sasa mwanamume unataka ukishaona hii umechukua story imei. Hey. Sasa kinabageniwa, kinaletwa kutoka 1500, kinashukishwa, kikashukishwa, kikashukishwa, sijui mpaka 800. Sasa mimi nangoja kutoa pesa, baadaye anasema ngojea nitoke, nitakuja baadaye. Umemwangaisha mtu kutoka 1500, 800, umeshikashika, ametoa hichi, ameregesha, ametoa kala fulani, kala fulani. Hiyo haikuelewa. Nikaenda maduka mengi, nikamwambia sasa shopping utaenda mwenyewe. Lakini sasa nikaelewa ndio hivyo. Na mama ukifika uchukui kitu moja kwa moja, si ndio? Alo, ama nyinyi mkienda ni moja kwa moja. Ati kwa sababu ameshukisha haimaanishi utakichukua. Hai. Hai, there are things involved. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nika appreciate kwamba ni viumbe vizuri vya Jehova na utofauti wetu na sisi ni tofauti. Na ndio maana Madiba, ndio maana unagongwaga. Ukienda tu unaambiwa 2000 nipi? Na kumbe umegebageni ukachukua na 1000. Hello. Sasa naongea kuhusu distraction, sio kasema sasa pastor alikuwa anahubiri mambo ya ndoa, wewe mimi siko huko. Naongea jinsi ya kushinda kuwa distracted. Nasema hivi, nyumbani kuna vitu vinaweza kutokezea vikakudistract, vikakufanya uondokee mtazamo uliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinaweza kukutoa katika mtazamo. Sasa neno la hilo neno ambalo hilo to distract, kwa neno la Kilatini to distract it means to draw apart, to pull away. Sasa shetani hutumia vitu, huinua vitu katika maisha yetu vituvute mbali na uwepo wa Mungu, vituvute mbali na upendo wa Mungu. Sikiza. Alafu kwa neno la Kigiriki linamaanisha it is to drag in different direction. Wakati mtu ako distracted, Wakati mtu anakengeushwa ni kwamba anavutwa pande zote, unakuta unaenda hivi unaenda hivi, haujui uende wapi. Ndio maana watu wanachanganyikiwaga katika maamuzi yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma Marko 4:19 inaongea kwamba zile mbegu zilizoanguka kwenye miiba, hao watu walisikia neno la Mungu, lakini vilivyowazunguka lile neno vikafanya wasizalishe. Na katika maisha yetu, most of us, though we are in church, we are not fruitful. Tuko kanisani lakini hatuzalishi, kwa sababu kuna vitu vinavyotunyonga, kuna vitu ambavyo vimetusonga, kuna vitu ambavyo vimetubana, vinatufanya tusiweze kuzaa matunda katika maisha yetu. There are things that are competing ili usizalishe chochote. Vinakuja kuua maombi yako, vinakuja kuiba amani yako, mwito wako na mambo mengi ambayo zinakuja kunyonga ili usisonge mbele. Vinakuja kukuletea vizuizi usifike pale Mungu alipokupangia. Lakini tunamwambia shetani, chochote anachokiinua kwa ajili ya kukuzuia hakitafanya kazi kinyume na maisha yako. Ni lazima ufikie hatima yako mama, ni lazima ufike malengo yako. Yale mambo ambayo ulipanga mwaka ulipoanza ni lazima uyafikie. Hautaondolewa katikati na mambo mengine. Sikiza, money can distract you. Kuna watu wameondolewa katika mtazamo na lengo kwa sababu ya mbesha. Pesa ni nzuri, lakini nasema hata utajiri na mali inaweza kukuchoka. Ai, kuna watu wamenyongwa, kuna watu wamenyongwa na kukamatwa na kukengeushwa kwa sababu ya mali. Mali ni nzuri, lakini unahitaji hekima zisije zikakunyonga zikakuondoa katika mtazamo wako. Sikiza, si nyinyi ni mashahidi. Kuna watu ulijua walipokuwa hawana pesa walikuwa ni watu wazuri, walikuwa wanasalimia kila mtu, lakini wacha wawe na pesa, hai, wacha wawe na hela na magari na manyumba, siku hizi wameacha kusalimia watu hivi tu ya hewani. Kuna watu wamebadilishwa na pesa. Kuna watu walikuwa na mke mmoja, amepambana na mke wake miaka yote, lakini wacha hela ingie, mipango ya kando, ameanza kuwa na wake wengi, wake wengine. Yaani shetani ni muongo sana. Sema shetani ni muongo. Sema shetani ni muongo. Mama amepambana na mume wake, walianzia kulala kwa mkeka wakateseka, saizi Mungu akawasaidia umbali wamefika. Mungu akawasaidia mpaka wamefika umbali ule, wamefanya hatua fulani katika maisha. Alafu kama mama kengine hapa kanaingia tu kajuzi, kajana. Na watu wamekaa kwenye ndoa miaka 10, 20. Anaingia basi yeye ndo anachukua attention ya yule baba. Mpaka yule mama anasema miaka yote amekaa na mume wake hajawahi fanyiwa hata birthday. Sema birthday. Hebu kwanza nione wangapi wanapenda birthday hapa. Nyinyi mnapenda nini? Hebu wale wa birthday. Si Mungu awasamee sana. Kuna wengine hawainui mikono na huwa birthday naona kwa status. Ama wewe ni kazi yako ni kuattend za wengine. Okay. Yeye hajawahi fanyiwa hata birthday. Lakini haka kamama ka wiki jana kameingia kwa area. Unasikia yule baba anatumana 10,000 ya birthday ya mpango wa kando. Akili zake ni nzuri huyo mtu. Na amekaa na mama wa watu amepambana, hata birthday hajaifanyiwa. Lakini aka kampango wa kando anatumia 10,000 ya birthday. Mama mzima, mama mzima. Ana watoto hata si wa kwake. Tunakataa hiyo. Sema tunakataa. Mbona ukatai vizuri? Sema tunakataa. Sema tunakataa. Yeah, tunakataa hiyo. Sasa sikiza. Shetani angetaka kutudistract na mambo mengi, Kuna mahusiano ambaye yanaweza kukuondoa kwenye lengo. Si kila mahusiano unatakana kushikamana nayo. Kuna mengine ni ya kukutoa wewe, ni ya kukuharibu. Kuna mabeshte wengine unahitaji kuwawacha. Kuna wengine wanakuja kukupoteza. Beshte, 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 beshte wapi? Tena mwe, sikiza niwapatie ushauri. Muwe makini na hao mabeshte wenu. Hebu geukia mwenzako mwambie kuwa makini na hao mabeshte. Alafu shida yako unamwambia kila kitu chako. Wewe, si kila kitu ni cha kuambia kila mtu. Kuna mambo huhitaji kuambia watu. Keep it to yourself. Sikiza. Unajua shida Yusufu alijiletea nini? Imagine yale ndoto na maono aliyoyaona, angeamua kukaa ki. Sasa shida zilikuja alipoanza kuambia wengi, hatunawapangia, unawaambia vile dili inaingia, vile utaenda Dubai, vile kuna mzigo unangojea next week. Huo mzigo utashangaa, utasikia umeshikwa. Maana ulisema kuna vitu hufai kuambia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo unaviweka mwenyewe, si kuambia kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani anaweza kukuondoa. Anakucheki, ameshindwa kukuzuia kuja kanisani, lakini anasema ngoja huyu nitamwatach na kabeshte fulani kata kumnyonya. Ndio maana unakuta uliposhikana urafiki na yule dada, hata maombi ujisikii kuja. Yaani unapiga story umbea mpaka unasikia kukaukiwa. Ukija tu hata ibadani unakosa kitu cha kusema, unasema tu asante Bwana, asante Bwana. Asante Jehova, asante Jehova. Oh, asante, asante Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Asante Bwana. Umekaukiwa kama biskuti ya jeshi. Unanyonywa mpaka unakosa hata ukiingia kwa ibada umekaukiwa. Maana sikiza, association zinanyonya upako. Saa ingine hata si dhambi hata umefanya, ile association uliona. Bwana Yesu asifiwe. Ay, mbona sasa mmepunguza sauti? Kwani muulize mwenzako, kwani ni wewe? Mwambie kama ni wewe badilika basi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie mtu ambaye adui alijaribu kumdistract, kumuondoa kwenye lengo ili amuondoe kwa kile Mungu alichomuitia na kile Mungu alikuwa anataka afanye. Ni jamaa anaitwa Nehemia. Sema Nehemia. Nataka nikuseme kwamba Nehemia alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Mungu akaweka moyoni mwake ili ajenge kuta ya wapi? Ya Yerusalemu, maana kuta zilikuwa zimeanguka. Na kumbuka wana wa Israeli walikuwa kwa nchi ya utumwa Babiloni. Sema Babiloni. Kwa miaka 70. Lakini majira yakaja, aliposoma na kuelewa majira ya kwamba kuna majira wana wa Israeli wataregeshewa, watarudi kwa nchi yake. Mungu akaweka mzigo ndani yake alipokuwa anafanya katika nyumba ya mfalme, na akaomba ruhusa, na Mungu akamruhusu kwenda kujenga wapi? Ukuta wa Yerusalemu. Na alipoenda kujenga, nataka kusema hivi, adui alipotambua ya kwamba Nehemia ameanza kujenga ukuta, akaanza shida. Wakati ule alikuwa Nehemia hafanyi chochote, kulikuwa hakuna changamoto, kulikuwa hakuna upinzani. Lakini alipoanza kujenga ukuta na adui anaona ukuta unainuka, akaanza kuleta vikwazo. Na nataka kusema hivi, the enemy will begin to distract you when he sees progress in your life. Adui ataanza kukukengeusha na kukuondoa kwenye barabara anapoona umeanza kupiga hatua. Ai. Hey. Shetani hapotezi rasilimali zake. Ukiona shetani anakushughulikia, elewa kuna mahali unaenda. Ukiona mwembe unapigwa mawe, elewa kuna maembe.
Kuna mahali mama unaenda, ndiposa watu wamekuinukia, vitu vimekuinukia baba, kwa sababu kuna hatua unayofanya, ndiposa shetani anakupinga. Hakupingi hivi hivi, anajua kuna mahali unaenda, anajua kuna mahali Mungu anapokupeleka. Natangaza hivi, shetani hatakuzuia pale unapoenda, hata kama atainua vikwazo, lakini utafika. He can fight you, but he will not stop you. Nasema the enemy can fight you, but he won't stop you. Anaweza kupigana na wewe, anaweza kuinua vizuizi, lakini hata kuzuia. Ni lazima ukafike pale ambapo Mungu anakupeleka. Ni lazima ukafikie hatima yako. Adui akaanza kuinua vikwazo, na nataka tusome hapo Nehemia mlango wa 6. Alafu nitakuelezea hiyo story, tutaielezea tuimalizie hapo. Nehemia mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza tukiendelea kusoma. Nehemia chapter 6 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi ikawa kuna huyo jamaa alikuwa anaitwa Sanbalati, alileta upinzani sana kwa Nehemia, kwa sababu Nehemia alikuwa yuko focus ya kwamba mimi najenga ukuta na malango ya Israeli yaliyoangushwa na kuchomwa, na hilo ni kusudi la Mungu alilonipa kwa ajili ya taifa la Israeli. Basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu, huyu Sanbalati na Tobia wakapata habari ya kwamba Nehemia ndiyo kiongozi. Unajua shetani saa ingine akitaka kusambaratisha kundi huwa anavamia kiongozi, because a leader is an influential person. In fact, in leadership wana define leadership as influence. Yeyote ambaye ana ushawishi huyo ni kiongozi, maana hakuna kiongozi asiyekuwa na ushawishi. Yeyote anayeongoza watu ni kwamba ameshawishi watu, hata kama amewashawishi kwa uongo. Maana kuna viongozi wa uongo wanaongoza watu katika njia potofu, wafanye mambo mabaya, lakini still they are leaders. Ana influence, amewashawishi. Hey, si nilishangaa kuona kwa TV, nafikiri hii wiki ama last week, ati watu wanaenda kuhubiri injili, wameamua kuhubiri wakiwa tuputupu. Wangapi wameona hiyo wakiwa uchi? Ai, ha? Hamkuona? Wameenda barabarani wakitangaza injili, mama wa watu na watoto na baba wa watu wako uchi Mombasa. Wangapi? Watu wako kiroho hapo, wako mbinguni, hata habari, hata social media zipo. Kasearch basi ukitoka uka Google. Yaani wamechukuliwa live, wanaingilizwa police station wakivile kama ni walivyo. Jesus Christ. Hata unafunga macho naona haya, mama wa watu, baba wa watu na watoto, na wanasema wanahubiri. Sasa aliyewadanganya ni kiongozi, lakini bad influence wamefanya ambayo si ya sawa. Maana kiongozi ni mtu anayeshawishi wengine. Ukishawishi watu wachukue mawe, wapige gari, walipasue vioo, watafanya vile. We ni kiongozi, lakini on the negative side. So kiongozi ni mtu ambaye ana nini? Ana influence. Unaona kama mimi ni kiongozi, unajua niko na hii. Imagine watu na akili zao hapa, wasomi, watu na umri mkubwa kunishinda, ati wanakuja wanakaa tu wananisikiza. Patie Yesu makofi. Haya ya ya ya. Si nimekushawishi. Umeacha shughuli zako kanisani, umefunga nyumba, umekuja kunisikiza. Ama leader, nimekushawishi. Maana ungetaka kulala tena na kale kabaridi na kale kamvua asubuhi. Hebu jipigie makofi ambao umekuja. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema wakapata habari na Mwarabu na adui zetu hao wengine kwamba nimeujenga ukuta, wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule Sijasimamisha milango katika malango. Mstari wa pili. Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu. Angalia sasa shetani vile anavyofanya kazi. Si ameona kazi imeanza? Si kazi imeanza? Anatuma nini? Wajumbe. Akatuma wajumbe kwangu akisema, njoo tukutane huku vijijini katika nchi tambarare ya Ono. Walakini wakakusudia kunifanyia mabaya. Mstari wa tatu. Sikiza, napendelea sana na huyu ambaye alikuwa anaitwa Nehemia. Nehemia anasemaje? Anasema, na mimi nikatuma wajumbe kwao. He replied. Si ameitwa mkutano? Si ameitwa vikao? Na wengine hapa wamekengeushwa, wamekuwa diverted kwa vikao walivyoitwa, kwa mikutano walioitwa, njoo, njoo, njoo tu discuss kitu, ndio mwisho ukaondolewa. Sasa hapa wameona Nehemia anajenga, lakini njia ya kumtatiza Nehemia ni kumuita tuwe na mkutano, lakini wana hidden agenda. Agenda yao ni kumdistract, ni kumuondoa kwenye lengo aache kujenga. Shetani hafurahii maendeleo mama unayofanya we kijana na baba, hafurahii. Anakupangia vitu vya kukuondoa kwenye lengo. Anasema wakasema njoo tukutane huko, lakini anasema na mimi nikatuma wajumbe kwao nikasema, ai, mimi imenitia moyo hii. Anasema hii ni kazi kubwa ninayofanya mimi. Sikiza, ni sawa mnanialika kwa mikutano yenu, ni sawa mnaniita tukutane, lakini kile ninachofanya ni muhimu zaidi kuliko hiyo mikutano yenu. Sikiza, kuna vitu lazima uelewe priority, uelewe umuhimu. Njia moja ya wewe kukaa focus, you must abide to the priorities. Mara nyingine shetani anatuondoa kwa vitu ambavyo ni muhimu, vitu vyenye thamani, tunajikuta tunafanya vitu vingine ambavyo si muhimu, vitu ambavyo havina uthamani wowote. Anasema kazi hii ni kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka. Anasema hii kazi ninayofanya siwezi kukubali kushuka. Kiingereza inasema, and I sent messengers unto him saying, I am doing a great work. Sasa shida ni watu wengi hawajajua hata hilo kazi wanayofanya ni kuu, ndio maana wanakuwa distracted. I want to tell you what you are doing is great. Haya, nafasi uliyopewa ni kubwa. Usikubali kuondolewa na vitu vidogo. Usikubali kuondolewa na ofa ndogo ndogo. What you are doing is great. Kile Mungu alichokutuma ufanye, it is greater. Usijifananishe na kile kingine ambacho umepewa pesa nyingi. Unachokifanya unaweza ukawa haulipwi, lakini nataka nikwambie ni kikubwa. Unaweza ukawa unamtumikia Mungu hapa kanisani, haulipwi hata ndururu, hakuna pesa unayopewa. Sikiza, nataka nikwambie hiyo kazi ni kubwa kuliko ile nje ambayo unalipwa mshamwezi, unazopewa pesa na watu. What you are doing is great. Patie Yesu makofi. Geukie mtu mwambie ile kazi unafanya ni kubwa. Mwambie ile kazi unafanya ni kubwa. Mwambie usiondolewe kwenye lengo. Mwambie heshimu ile kazi ulionayo. Mwambie thamini ulicho nacho sasa. Kiingereza nasema, I am doing a great work so that I cannot come down. My God. I cannot come down. Sema I cannot come down. Sema I cannot come down. Tunamtangazia shetani leo, I cannot come down. Tunatangazia mizimu, we cannot come down.
Nehemia akaamua kuambia maadui zake, ni kweli mmenitumia ujumbe, lakini sitashuka chini, sitashuka chini. Naelewa mmenipangia mabaya, naelewa mnanikengeusha, mnanitoa katika lengo, lakini sitashuka chini. Mpendwa, usikubali kushukishwa chini na watu, usikubali kushukishwa chini na maneno ya watu, usikubali kushukishwa chini na mahusiano na marafiki ulionao. Waambie ya kwamba I'm not coming down. Sema I'm not coming down. Sema I'm not coming down. Kumaanisha alikuwa juu. Akisema ya kwamba aje chini, oh, ni kwamba alikuwa juu. Mama, nataka nikuambie uko juu, usikubali kushuka chini, usikubali kushuka chini. Ukiona umekuwa topic ni kwa sababu wewe uko top. Haya ya, ukiona umekuwa topic, wewe uko top. Wakaingiza epic ndio kawa topic, kwa sababu wewe ni top. Wanakuongea kwa sababu unaonekana. Sikiza, kitu kilichojificha hakiongelewi. Kile ambacho kimefichika hakisemwi. Unajua ni kwa sababu gani wanakusengenya? Ni kwa sababu gani wanakuongea sana? Ni kwa sababu kuna mahali umeinuliwa. Kilima kilichoinuliwa hakifichiki. Mlima wa Kilimanjaro haufichiki, unaonekana na watu. Nataka nikuambie mpendwa, kuna mahali unaenda. Kuna jinsi Mungu anakuinua na wameanza kuona unainuka, wameanza kuona unapiga hatua. Usikubali kuletwa chini, usikubali kushuka chini. Sema nakataa kushuka chini. Sijasikia. Sema nakataa kushuka chini. Sema nakataa kushukishwa chini. Nehemia alijua kuta lazima ujengwe na sitakubali kushuka chini. Na ninaamini leo Mungu anainua watu hapa ambao hawatakubaliana na adui kwa ajili ya kushuka chini. Watabakia juu wakijenga ukuta. Mama, endelea kujenga ukuta. Kijana, endelea kujenga ukuta. Baba, endelea kujenga ukuta. Si wakati wa kushuka chini, si wakati wa kukubaliana na kile adui amesema, ni wakati wa kukubaliana na kile Mungu anasema. You are what God says you are. Wewe ni vile Mungu anavyosema. You are not of the opinion of people. My God, nimesema using'ang'ane kila mtu akuelewe. By the way, sikiza. Watu wote hawezi kukuelewa. Unaelewa hivyo? Kuna watakao kuelewa na kuna wale hawatakuelewa. Hata Yesu hakuelewekaga na wote. Hata baada ya kuponya na kukomboa watu na kutoa mapepo, alisema anatumia nguvu za. Using'ang'ane. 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 Maana Mungu anajua. Maana Mungu anajua upande ulio nao. Wanaweza sikuelewe, ndio mwisho atasema wewe unatumia uchawi. Wewe ni mcha. Kuna mpendwa mmoja hapa kanisani nimemuombea kwa sababu ya mambo fulani, kesi aliyokuwa nayo, na nikamtangazia uwepo wa Mungu kamtangulie. Maana anayedeal naye ni mchawi, anatumia uganga na uchawi kushinda kesi. Na siku moja moja hapo, kama unasikia, nilikuwa nimesimama hapa si kitambo, nikasema natangaza, wewe ambao uko na hiyo kesi, nilisema nini? Unashinda. Hasa mama amepambana huyo sasa ambaye anampiga vita, haki yake, imagine. Sasa akawa anaambia mama mwingine, sasa hiyo ndio alikuwa anapiwa sasa na ushuhuda na mama. Alikuwa anaambia mama wengine, ai, yule mwanamke yule mama ni mgumu, nimeng'ang'ana. Nimeenda Kitui kumroga, nimeenda TZ nikachukua uchawi, nimezunguka mahali kwingi, lakini yule uchawi haumshikagi. Akasema yule mama ni mchawi mkubwa. Ai, Aliponiambia hivyo nilicheka kwa ofisi hapa. Ambayo mama ni mchawi mkubwa. Nikasema ni vile wajua amesema ni uchawi, lakini hawajui uko na Yesu, na ile maombi tunaomba ni fire. No weapon of the enemy shall prevail. Mishale ya adui haitakushika. Kwa nini wasiseme Mungu ndo anafanya? Anasema huyu ana mchawi mkubwa. Tuko na Jesus. Tuko na Jesus. Tuko na Yesu ambaye ni mtetezi wetu. Ayubu akasema ninajua mtetezi wangu yuko hai. Yaani anakiri amejaribu, amezunguka, anamwambia huyo mama, nimezunguka. Yule mama achaneni naye. Ni mchawi mkubwa. Naambia pastor, kuna Mungu kweli. Na yale unayoyaombea na kutangaza ni kweli. Nikamwambia sikiza. Sasa nilipotangaza kwamba hiyo kesi atashinda, wiki mbili baadaye wakaitwa kotini na yule mama ambaye anataka kufanya kile alikuwa anataka kufanya. Ameitwa, ameenda pale katika, kwanza alichanganyikiwa kule unajua okay, wangapi washaenda kotini? Hebu inua mkono. Najua mnaogopa kotini. Muulize mwenzako anaogopa kotini kwa sababu gani? Saa nyingine unaenda unakaa unasikiza vile kesi zinaenda. Si kwamba lazima, unajua shida unataka huo umeshtakiwa. Nenda Cecilia, nenda kakae usikize tu, ujue vile kuna kwani kuna ubaya? Stella, kuna ubaya ukae usikize? Sasa utaenda. Hati? Waende waone pale, si ndio? Najua hata nikiambia watu hapa wangapi washaenda tu polisi kuambia polisi, ofisa, nimekuja tu kuwasalimia, mnaendeleaje? Mko salama eh? Okay. Kuna shida yoyote? Nasema utashikwa iwekwe ndani. Polisi hatuendi. Ha? Ha? Nani ameshaenda tu kusalimia mapolisi tu pale? Mzee Rafaeli ashaenda ukaenda kuwasalimia tu. Amen. Asante. Hebu mpigieni makofi. Unaona ameenda akawasalimia. Hebu mwambie mwenzako hata wewe unaweza kwenda kuwasalimia. Mwambie polisi ni wananchi tu kama sisi. Mwingine anasema pastor, unajua unasema nini? Maana wengine sikiza, kwa sababu ya uoga. Hata ana makosa akishaona polisi, alikuwa anaenda hivi, polisi anamuona yuko kule, anakuja anageuka. Amebadilisha nini? Njia. Ashajichu, yani unaona polisi unajiangalia, nimekosea nini? Niko na bangi. Sina kitambulisho. Alafu pengine hata huna hata shilingi 5. Unasikia kuna wakati sijui zile zamani zamani, atukishikwa ukiwa una pesa, ilikuwa ati ni nini? Ni hatia. Kitambo. Unasikia mfanyikazi wa serikali ni hatia, makosa sana kukaa hata 500 hauna. Hebu mgeukie mwenzako muulize uko na ngapi wewe? Mwambie sasa hivi, hebu uko na ngapi? Sasa kama ni wakubebwa hapa nafikiri watu wengi watabebwa. Kwanza hata vitambulisho hawana hapa. Wangapi wamebeba vitambulisho vyao? Nyosha mkono wewe umebeba kitambulisho. Ala. Naona watu kama 7. Nyinyi wengine nyote hamna vitambulisho, mtalala ndani. Okay, wangapi wamebeba ATM card? Hai. Hebu muulize mwenzako mbona ubebi ATM card? Ati sina pesa. Kwani uliambiwa kwani ukibeba ATM kwani lazima uwe na pesa? Hai. Si ni kadi inaunganishwa na benki yako. Unajua saa nyingine ni vizuri uwe na imani pia. Uwe na ka ATM hata kama saa nyingine tu unaingilia ukiangalia tu unaona masifuri sifuri alafu unatoa chekulu, unafinya ta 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 ta, ingize. Unatoa. Nasema kwa imani nitakuja niingize nikitoa mahela. Parrrr, parrrr, tusikie kelele parrrr.
Nilikuwa nimefikia wapi? Ni watu nyi mnapenda story. Akasema siwezi hawezi fanya nini? Kushuka. Usikubali kushukishwa wewe. Kaa pale pale juu. Mgeukie mwenzako mwambie usishukishwe. Endelea kujenga hapo juu. Lakini nikuulize, mbona wao hawakupanda huko juu kwenda kufanya mkutano kule alikuweko? Wanataka ashuke chini. Unaona uongo wa shetani. Na ukishuka umesimamisha nini? Kazi. Na yeye ndio kiongozi anapeana direction. Umeona shetani? Hataki. Akasema sishuki chini. Afanye nini? Ashuki. Sikiza, mwito haukukaa kama ni mbaya. We sikiza, kwani kuna kitu kibaya alisema tu njoo tukutane. Unajua kuna mito mingine umepewa hapa hata ikai mbaya. Njoo tu, hata mingine umejikuta shidani katika jamii, unaitwa tu kikao. Kumbe hujui, unaenda kichinjoni. Sanbalati amesema tuje tukutane. Kwani kuna ubaya? Umeitwa mkutano, kwani kuna ubaya? Lakini Biblia inasema alitambua. Hai. Nehemia alitambua ya kwamba huu mkutano ni wa kuniteremsha chini. He had discernment. Na kuombea Mungu akupe roho ya kutambua. Wanapokuita usiitike. Wanapokuita kwa mikutano yao usiende. Maana saa ingine tunajiendea tu, uliambiwa haya, wewe njoo, lunch will be provided. Unajua hii shida, Mungu atusaidie sana. Yaani watu wakialikwa mikutano, waambie kwamba breakfast will be served. Wakapo washaenda mikutano, naambiwa kutakuwa na breakfast, kutakuwa na lunch. Entry is free. Mnajifanya nyinyi. Na waona. Sasa sikiliza, saa ingine tunakuwa makini. Oh, hata kama lunch will be provided, Mungu akupe maono na macho ya ndani useme hata kama ni lunch ikae, mkutano siendi, nitakula lunch kwangu, na kama hamna nafunga. Unatakana uwe na misimamo. Si ukisikia oh, kutakuwa na nyama nyingi, kutachomwa nyama, kutakuwa na boilo, kutakuwa na matumbo na mituru, nasema hiyo sikosi. Ai, sikosi. Wewe hujaona kuna mikutano ikiitiwa watu wakiitwa tu kawaida hawaji. Lakini wakisikia kuna chakula. Hai. Kwanza hata kuna kuja na wale ambao hawakualikwa. Unaona haya, mbona tumekuwa wengi, tulikuwa tu 20, unakuta watu 50. Watu wanapenda kula. Kweli ama uongo? Watu wanapenda kufanya nini? Okay, wangapi wanapenda kula hapa? Nafunga macho. Okay, haya, sawa, shukisha mkono. Si vibaya, penda kula. Lakini kula na mpango. Kula na mahesabu. Mwambie mwenzako kula na mahesabu. So, akaona huu ni mtego, akakataa. Kuna nafasi zingine unapewa pia unakataa. Ofa zingine si nzuri. Opportunity zingine unaambiwa ni wewe, hiyo opportunity ni wewe usiache, kumbe ndio unajimaliza. Sema potelea mbali na hiyo opportunity. Hai. Sikiza. Yusufu yule mama alimpatia ofa akamwambia potelea mbali, mimi I cannot sin against my God. Siwezi kumtenda Mungu dhambi. Na mama alipong'ang'ania kakoti akafanya nini? Akamwachia. Kwani alipungua alipoacha kakoti? Kakoti tu. Waachie. Sema waachie. Maana alilinda kile alichokuwa nacho. Imagine angelala na yule mama. Haya ya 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 ya. Yule Yusufu asingekuwa prime minister. Ni kwa sababu alisimamia ukweli ndiposa alifungwa akaingizwa gerezani. Kumbe katika gereza ndio Mungu anamconnect na wafungwa wa wafalme. He is bringing him closer to the king. Maana pale kuna wafanyakazi wa mfalme. Kasome lile gereza lilikuwa ni la wafanyakazi wa wafalme. Ili atabirie watu, awatafsirie ndoto baadaye.
Hao ndio watasema kuna jamaa alikuwa kule alitutafsiria ndoto. Sikiza, usikubali kushuka chini. Sema sikubali kushuka chini. Sasa kitu kingine, ukisoma mstari wa 4 utaona ujumbe waliotuma walimtumia mara 4. Hebu ona hii mstari wa 4, sikiza. Nao wakaniletea maneno kama hayo mara 4. Mara ngapi? Sikiza, shida moja sisi wa Kristo hatuna persistent. Shetani hachoki na wewe. Jana ulimchoma, ukampatia fire, ukamponda, ukamkanyaga, leo amerudi. Ana persistency. Sasa huyu adui anatuma the same message mara ngapi? Na distraction inakuja hivyo, inakuja kukuondoa. Mara ya kwanza hujaisikia, inarudi tena na itakuja tena na itakuja tena. Lakini nafurahia mstari wa 4 anasema, nao akaniletea maneno haya mara 4, nikawajibu maneno kama yale. Msimamo wake haukubadilika. Akasema vile nilivyowajibu kwanza, kazi hii ni kubwa ninayofanya, ni kwa nini nishuke chini nije kwa mkutano? Akawajibu hivyo hivyo. Hata kama walikuja mara 4. Sikiza, hata kama shetani amekutangazia mara ngapi, simamia kile ulichosema kwanza. If it is no, it is no. Unajua kuna watu wanaanza no, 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 yes, no, yes, no, yes. Mwisho ni no, ni yes. Please, let your no be no. Kama haiwezekani, mwambie haiweze, full stop. Aende aje next week, Martin bado namwambia msimamo ni ule ule, nilisema haiweze. Ehe, akirudi tena unamwambia mambo ni yale yale. Hey, let your no be no. Sikiza, kuna upinzani mwingine, kuna kukengeusha kwingine ambao kunahitaji majibu na kupinga ambako ni kule kule. Usibadilishe. Usibadilishe nini? Msimamo. Ukisoma mstari wa 5 hadi 9, wakaanza kumletea hali za kumlekea uoga. Wale kina Sanbalati wakaanza kuambia habari ili ziwatie uoga, ili waogope. Na wengine wetu hapo wamekuwa distracted kwa sababu ya uoga. Ulitiwa uoga ukaacha kufanya kile cha Mungu. Uliogopeshwa ukaachia, ukaondokea kusudi la Mungu. Sikiza, kuna vitu shetani anatumia kuondoa watu kwenye njia. Mojawapo ni kitu kinaitwa fear, uoga. Na kuombea leo, hautakandamizwa na roho ya uoga. Nasema hautakandamizwa na roho ya uoga, maana Biblia inasema God has not given us the spirit of fear. Mungu hajatupa roho ya uoga. Mwambie mwenzako usiogope. Mwambie vizuri, mwambie usiogope. Sasa hii inakupa, utaenda kusoma mwenyewe kule nyumbani katika mstari wa 5 hadi 9. Uone jinsi alivyokuwa anamtia uoga, ati kwamba wamuweaken mikono yake. Ni vile hatuna muda. Ati walikuwa wanatumana hivi vitu wamuogopeshe ili mikono ilegee. Maana mkutano alikataa kwenda. Sasa wakamletea ripoti za kumtia uoga. Kuna ripoti zingine mama unapewa ni za kukutia uoga. Ai, haujanisikia. Nasema kuna ripoti zingine zinakufikia, aim ni kukutia baridi. Usikubaliane na hizo ripoti. Nasema usikubaliane na hizo ripoti. Zingine za kukutia uoga. Maana shetani hutumia uoga kama mlango. Akikutia uoga, nywee umemfungulia, anaingia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu watu wakuondoe kwenye lengo ambalo Mungu amekuitia. Nasema usiruhusu watu wakuondoe kwa lile lengo Mungu aliyokuitia. Don't answer everybody. Usipeane majibu, usijibu kila mtu. Si kila swali la kujibu. Sasa hii ndio shida iko hapa. Ukiulizwa kila swali lazima ujibu. Mgeukie mwenzako mwambie si kila swali la kujibu. Mwambie mengine ni ya kunyamaza. Mwambie mengine ni ya kunyamaza. Maana wengine mmejibu vitu hapa vimewaletea shida. Unasema laiti ningenyamaza. Do you Know that silence is a weapon? Ai, mnajua kunyamaza ni silaha. Kuna saa ingine mama unaweza kunyamaza, lakini kwa upande mwingine umeongea sana na ujumbe umefikia mtu. Husemi kitu, unanyamaza. Silence. Sema silence. Si mnajua hata wale wazazi wa kitambo, achana na wa siku hizi, wale wa kitambo, unaweza fanya kitu pale tu, babako ama mamako tu akupige jicho tu, akuangalie tu, hasemi kitu. Hata kama ulikuwa unafanya kitu, pole pole, kajipa shughuli zingine na hajasema kitu, yani amekupiga unajua hiyo jicho amesema, Mungu wangu akinishika atanivunja. Sikiza, kunyamaza zingine kunaongea sana. Oh. We. Oi. Sema leo mimi kuisha mambo yangu. Ama fanyi. Nini yo? Nini yo? Nakuwa ujaambia mambo mengi nimezani nakuwa. I say. Hata kama ulikuwa unafanya kitu unatulia, unakuwa mzuri. Sikiza, si kila kitu cha kujibu. Kingine ni kunyamaza. Silence is a weapon. Usikubali kuwa distracted. Usikubali kujibu kila mtu. You don't have to explain everything to everybody. Si kila kitu mpaka ueleze. Your greatest victory may not be fighting every battle. Unajua wengine wanafikiria ushindi wao ni kupigana na kila vita, kila vita. Nataka nikuambie leo, si kila battles ni za kupigana. Kuna battles zingine zinakuja kupigana. Sometimes your victory is not fighting those battles. Sometimes your victory is just ignoring those battles. Hivi watu hawajanielewa nasemaje? Nasema hivi, vita vingine vinakuja kukudistract. Niangalie, vinakuja kukuondoa katika mtazamo na lengo la Mungu. Sasa ukijiengage, unaacha kile kitu cha muhimu ulikuwa unafanya, unaanza kutumia wakati wako na energy yako kufight kile kitu. Si umeacha kile ulikuwa unafanya. Hasa Mungu akupe ufahamu ya kwamba hichi kitu kinakuja kuiba muda wako na wakati wako ya kile kimuhimu ulikuwa unafanya. Ndio nasema si kila vita ni vya kupigana. Kuna vita vingine upigani, usifikirie ati kupigana ndio ushindi. Mara nyingine unaviwacha. Ndio naambia na ignore, mimi naendelea kufanya kile nafanya. Na unakuta baadaye umeshinda. Hamjapata nyinyi. Hai. Mmeelewa kile nimesema? Ushindi si kupigana kila vita. Wewe ukipigana, yeye ukiona vita usharukia. Kuna vingine unaviona upigani. Ushindi wako unatokana na kuviignore. Geukia mwenzako. Kuna vita vingine ni vya kuvipuuzia. Ni vile shida umerukia vita vingine ambavyo vilikuwa hata vingine si vya kupiganiwa, ni vingine ni vya kuviwacha. Ukivishika ndio umeharibu. Mwambie Mungu, nipe ufahamu, nipe hekima ya kwamba I'll fight battles of value. Nitapigana vita vyenye uthamani. Usikuja umekuta tu umepiga mahewa. Ha? Unapiga inzi. Ai. Sasa ni vita gani hivi? Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. So wacha nifikie hapo kwa leo. Next time tutaongea umuhimu, kwa nini shetani anatumia distraction? Kwa nini shetani huwa anataka kutuondoa kwenye lengo? Kuna sababu. Alafu mwisho nitakufundisha jinsi gani utakavyoshinda hizo distraction na vitu ambavyo vinataka kukuondoa kwenye lengo na kwenye kusudi. Unafaa kufanya nini ndiposa shetani asikushinde? Simama kwa miguu yako. Amen. Nataka kutia mtu moyo hapa. We ambaye ulikuwa unaendelea kujenga kile chema, usiache kukijenga. Na ati kwa sababu unafanya kitu cha sawa haimaanishi watu hawatakusema. Watu watakusema hata wakati unafanya kitu kizuri. Kuna watu umewatendea mema na baadaye wakaenda wakaharibu, wakasema mambo mengine tofauti, and yet you did it with a good heart. Lakini ukakuta ukainterpret kimakosa.
Na leo imekuletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikiseme hivi, mwambie shetani sitakubali kushuka chini. Sema shetani, fanya hivi, fanya hivi. Usifanyie mtu hivi kidole tukaanza kesi hapa. Kwa pastor, uliposema aseme shetani, alifanyia hivi wewe shetani. Please, hata kama upatani na mtu tafadhali jifanye. Sema jifanye. Unajua sometimes we pretend. Unachukia mtu lakini unajifanya unacheka. Uko mzima, tunashukuru. Lakini ndani jifanye, sawa? Please, usifanyie hivi mtu. Fanya hivi. Mwambie wewe shetani wewe. Naangalia usije kwa umenyoshea kidole. Sema wewe shetani, sitakubali kushukishwa chini. Sitaacha kazi njema na kazi kuu Mungu alionipa na alioniitia. Sitakubaliana na mpango wako wa kuniondoa kwenye malengo yangu, kwenye makusudi yangu. Sitakubalia yanayofanyika kwa biashara yangu yaniondoe kwenye lengo. Sitakubalia yanayotokea kwenye ndoa yangu yanitoe katika mwelekeo. Wewe umeshindwa, hauna mamlaka kwa maisha yangu. Nitamtazama Mungu, nitamtafuta Mungu, nitamshikilia Mungu, maana amebeba kusudi langu, amebeba makusudi yangu. Kwa hivyo shetani umeshindwa, na kwa mamlaka ya damu ya Yesu tunakuamrisha wewe na mapepo yako na uongo wako, ondoka kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia jamii yangu, achia biashara yangu, achia huduma yangu kwa jina la Yesu nimeomba. Pigia Yesu makofi. Sikiza, tumemwongelesha shetani maana anasikia. Unajua shetani anasikia. Anasikia, anasikia kabisa, anasikia, anasikia. Si kwamba ni kiziwi. Nasikiza. Sikiza, mara nyingine akirusha na sisi tunarusha. Si ndio? Nehemia kando na kuletewa maneno, lakini alihakikisha pia kuna mahali alikuwa anahitaji kureply. Kuna vitu shetani anahitaji kusikia. Umwambie shetani, hata kama umechezea familia zingine, lakini hii ya kwangu hautaichezea. Hata kama umechezea watoto wengine, lakini kwangu hautachezea watoto wangu. Hautaharibu future. You know sometimes you have to stand devil. Umwambie kabisa, sitakuruhusu kwa maisha yangu. Hata kama umeamua kufanya experiment zako kwa jamii yangu, kwangu haitakuwa lab. Mnajua lab? Mnajua lab ni mahali gani? Mahali panafanya nini? Experiment, uchunguzi na vitu kama hivyo. Sikiza, natangaza maisha yako hayatakuwa lab. Ha? Natangaza jamii yako haitakuwa maabara. Hapatakuwa na mahali pa research, hapo ndio uchunguzi unafanyiwa. Yaani shetani akija na mbinu mpya kwa jamii yenu ndo anakuja kutest. Nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema sitaondolewa katika jina la Yesu. Hebu inua sauti yako, anza kumwambia Bwana, nitakuangalia wewe, mtazamo wangu hautaondolewa, sitaondolewa kwa kile ulichoniitia, kwa lile neno ulionitamkia, kwa mwito ulionipatia Bwana, sitawacha nafasi ulionipatia, sitaondolewa kwa nafasi ulionipa. Mwambie Yesu, nitakutazama wewe, sitang'olewa, sitaondolewa tena pale nilipo. Nakataa chochote ambacho kinanitoa kwenye malengo. Pengine naweza kuwa ni shida, pengine ni changamoto ambayo imeinuka sasa inakuja kuondoa mtazamo wako. Pengine kuna mateso fulani unapitia, pengine kuna maumivu ama makwazo ambayo yamekuja kwako kukuondoa katika kusudi. Mwambie Bwana, nakataa kuondolewa na makwazo na maumivu nayopitia na mateso nayopitia. Sitaondolewa kwenye kusudi, sitaondolewa kwenye lengo katika jina la Yesu. Endelea kumwambia Bwana, sitaondolewa Kwenye lengo, sitaondolewa kwenye kusudi, sitaondolewa kwenye lengo, sitaondolewa kwenye kusudi, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, nitaendelea kutazama, nitaendelea kutazama kusudi lako, nitaendelea kufanya kile ulichoniitia, nitaendelea kufanya kile ulichoniitia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hautazuiliwa, hautaondolewa kwenye njia, hautazuiliwa kwenye hatima yako. Ni lazima ukafikia hatima yako. Watoto wako lazima wafikie hatima zao, hawatazuiliwa na vitu vinavyowaondoa kwenye njia. Leo tunakataa roho zozote zinazoondoa watoto wetu kwenye njia, vizuizi vilizowekwa na shetani viwaondoe kwenye malengo yale ambayo Mungu umewaitia. Leo tunaharibu kila vizuizi, leo tunaharibu kila njia ambazo shetani ameinua kutuzuia na kutuondoa katika mpango wa Bwana. Tunatangaza hatutaondolewa, tunatangaza hatutaondolewa katika kusudi la Bwana, katika mtazamo wa Bwana. Hatutaondolewa, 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 hatutaondolewa katika kusudi la Bwana, hatutaondolewa katika mpango wa Bwana. Ratosatalabarabaya. Sijui kwa sababu gani naisikia hivi. Tukawalete watoto wetu mbele za Bwana, tumwambie Bwana watoto wetu hawatakuwa distracted. Kuna vitu vingi ambavyo vinajaribu kudistract watoto wetu. Mojawapo ni kitu tunaita social media. Adui ametumia kuwaondoa katika mtazamo wa Mungu. Amewaondoa katika kumpenda Mungu na kuona Mungu akiwa muhimu. Amewaondoa makanisani kwenye ibada, amewadistract. Shetani anawakeep busy na vitu vingine ambavyo si vya maana, vitu ambavyo si vya faida. Tunamwambia Bwana na tunamwambia shetani, hata distract watoto wetu, hata waondoa watoto wetu kwenye njia. Inua sauti yako, anza kuombea watoto wako, anza kuombea watoto wetu kwa kwamba hawataondolewa kwenye njia, hawataibiwa na shetani. Ile mbegu ya Mungu itakaa ndani yao, hiyo mbegu haitanyongwa na kusongwa na anasa za dunia na mambo ya dunia hii, hawatasongwa na mambo ya dunia hii. Baba, tunaleta watoto wetu mikononi mwako, tunatangaza watoto wetu hawatakuwa distracted, they will not be distracted. Hawataondolewa kwenye lengo la Mungu, hawataondolewa kwenye kusudi la Bwana. Tunawadai watoto wetu watakuwa wa ishara na miujiza, watakuwa wahubiri, watakuwa wainjilisti, watakuwa mitume, watakuwa walimu, watakuwa wachungaji, watakuwa manabii. Tunatangaza watoto wetu hawataondolewa kile chema cha Bwana. Ile mbegu iliyo ndani yao haitaharibiwa, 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 haitaharibiwa. Hawataondolewa kwenye kusudi katika jina la Yesu. They will not be divided in their attention to God. Katika maisha yao, katika kumpenda Bwana, tunatangaza shetani, achia watoto wetu, achia watoto wetu, achia uzao wetu, achia uzao wetu, achia uzao wetu, achia uzao wetu. Hautawaondoa na mabaya, hautawaletea uovu. Tunakataa uovu, tunakataa marafiki wabaya, connections zozote ambazo si za kimungu tunazikata, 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 tunazikata. Kila connection ambayo si ya Bwana, kila connection ambayo si ya Bwana tunaikata. Miunganiko yoyote ambayo si ya kimungu, miunganiko yoyote ambayo si ya Yesu, kinyume na watoto wetu, kinyume na uzao wetu, tunakata miunganiko, connection za kuzimu, connection za wachawi, tunakataa, tunazikata, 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 tunazikata. Watoto wetu wamelindwa, watakaa kwenye njia, watakaa kwenye njia, watakaa kwenye njia, watakaa kwenye njia. Oh, inua mikono yako. Oh, inua mikono yako Yesu. Tunakushukuru Bwana. Lebrada gada baba. Oh, tunakushukuru Yesu. Tunakuinua Bwana wa mabwana. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu.
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Oh, Yesu, Yesu, jina lako Yesu,
Nakutamani,
oh, nakutamani,
nakutamani,
oh, Yesu,
oh Yesu, jina lako Yesu, nakutamani,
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 oh, natamani nikuone,
natamani nikuone,
niuone uso wako,
nikuabudu,
oh, nikuabudu, oh, natamani nikuone,
nikuabudu, natamani nikuone,
niuone uso wako,
nikuabudu,
oh, nikuabudu,
nikuabudu.
Inua mikono yako. Baba, tunatamani kukuona. Najua shetani hafurahii kazi inayoendelea maishani mwetu, maana wewe ni mwaminifu uliyeanzisha kazi njema katika maisha yetu, katika jamii zetu, katika watoto wetu. Adui anajua tunaenda mbali, adui anajua ya kwamba tunaenda maeneo ya mbali, na leo katika jina la Yesu tunakataa chochote kinachotuondoa kwenye malengo, anything that distracts us, chochote kinachotuondoa kufuata mwito na makusudi uliotuwekea, leo tunakataa kwa jina la Yesu. Tunasema Bwana tutakushikilia, Bwana tutakuangalia, Bwana tutakufuata, hatutachoka, hatutaacha kufanya kile tulikuwa tunafanya, hatutashuka chini. Nasema hatutashuka chini. Nasema hatutashuka chini. Nasema hatutashuka chini. Nasema hatutashuka chini. Shetani sikia, hatushuki chini. Hatushuki chini. Hatushuki chini. Tutasimama pale juu. Tutamtazama Jehova. Tutaendelea kumtegemea. Tutaendelea kumtumainia. Bwana, wabariki watu wako. Watie nguvu watu wako. Wawezeshe watu wako. Wasiondolewe na chochote kile. Whether ni shida, changamoto ama chochote, hakitaondolewa, hakitawaondoa katika makusudi yako. Baba, ninakupa sifa, ninakupa utukufu, maana utatenda mambo makuu, utatenda mambo ya ajabu. Yesu, naomba tupatie ufahamu, tupatie kutambua hata wakati shetani ametupangia kutudistract. Tupatie macho yetu ya ndani kufunguka, kujua hila na mipango ya shetani. Pokea sifa, pokea na utukufu. Kwa jina la Yesu tumeomba, na sote tuseme amen. Patia Yesu makofi. Give him a hand of praise. Hallelujah. Nasema hallelujah. Tunamtangazia shetani siku ya leo ya kwamba hatushuki chini, na kama anatungojea chini atachoka.
Maana familia yako haishuki chini, watoto wako hawatashuka chini, biashara yako haitashuka chini, huduma yako haitashuka chini. Tumekataa kushuka chini, maana kazi tunayofanya ni kuu. Sema kazi tunayofanya. Mbona sikusikii? Kazi tunayofanya ni kuu. Sasa shida ni kwamba usipojua utaona okay, ujielewe. Ukijua kile unachofanya ni muhimu, unamwambia shetani, hii ajenda yako na kile nafanya, hii inayofanya ndio inalipa zaidi na ndio muhimu. So we are not allowing what the devil is saying about us. Hata kama kuna ripoti ambazo si nzuri zinakufikia, usifuate hizo ripoti. Isaya anasema, whose report will you believe? Utakubali na kusikia ripoti ya nani? Ni heri usikie ripoti ya Mungu. Haleluya. Maana ripoti zote si za kweli, zingine ni za mitego ya kukuangusha, lakini ripoti ya Mungu ndiyo ya kweli. Akisema nitakuwa na wewe, inamaanisha atakuwa na wewe, hata kama changamoto uko nayo, lakini yuko na wewe. Ndiposa anasema katika moto sitakuacha, nitakuwa na wewe. Katika maji mengi nitatembea na wewe. Sikiza, choose to believe the report of God. Mwambie mtu amua kusikiza ripoti ya Mungu. Amen. Mungu akubariki. God bless you. Tumpigie Yesu makofi. Asanteni kwa wale wote ambao wamejiunga nasi. Until next Sunday, the part 2, tukijifundisha mambo zingine. Karibuni, kaeni chini. Asanteni praise and worship team. God bless.